Shangwe mbinguni na dunia, jueni kwamba Yesu ndiye. Tuko mbele zako Seigneur Jésus Dieu Tout-Puissant, kwa saa, kwa muda na kwa majira hii. Tunataka tena presence yako na autorité yako isimame kupitia neno hili. Tupatie masikio Seigneur Jésus Dieu Tout-Puissant, tupatie macho, tupatie revelation ya Saint-Esprit katika asubuhi ya leo. Tunakukaribisha Mungu mkubwa na Bwana wetu, tawala mioyo, nafsi na roho ya kila mtu. E Mungu wa neema, kibali na neema, tunaacha mbele zako tukiamini mapenzi yako itafanyika mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Tunashangilia tena jina la Yesu Kristo, Mungu mkubwa na Bwana wa kanisa.
Amena. Amina sana.
Haleluya.
Amen.
Naona mvula ikunyesha meba mingi abakufika leo.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Najua siku ya kwanza iliyopita juma tulikuwa tunajifunza juu ya wokovu ya mataifa.
Ya mataifa. Na.
Haleluya.
Amen.
Na kuna somo nilikutana Mungu anajifunza hapa, ilikuwa nasema juu ya cinq œuvres de la croix. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na tunakutana somo iko bani nasema Yesu Kristo kama kuhani mkuu mkubwa wa agano jipya.
Mkubwa
Bwana Yesu atusaidie sana.
kabisa. Amina sana.
Ukuhani aliyeuanza ni Mungu. Alimwambia Musa amchague Haruni katika jamaa 12 za watoto wa nani?
Wa Israeli.
Wa Israeli.
Naam.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Lakini ukuhani wa Haruni ilifika nini? Mwisho.
Mwisho
Ikabidi kukuja mwingine kuhani kwa mfano wa Melkisedeki, si kwa mfano tena wa nani?
wa Haruni.
Wa Haruni, ambapo ni Kristo Yesu.
Naam.
Tunamshangilia Mungu wetu na mfalme wetu.
Amina sana. Amen.
Tunakamata kitabu cha Waebrania 7:11.
7:11 kitabu cha Waebrania inashuhudia, inaleta maneno kusema kwa jina la Yesu Kristo.
Tuende msomaji. Ndiyo.
7:11 yake inalia kusema, basi kama ukamilifu ungelikuwa kwa ukuhani wa Lawi,
Twende. Aseme hii ukuhani wa Lawi ingekuwa ukamilifu ilikuwa kwayo. Twende.
maana watu walipata sheria kwa huo.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Ukamilifu haikuonekana kwa ukuhani wa nani? Wa Lawi.
Lawi.
Juu ilikuwa ni ukuhani wa nini? Wa sheria.
Na kulikuwa na haja gani tena kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkisedeki?
Twende msomaji. Eske kitu kinaweza kuwa bien bakishanje?
Hapana, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni.
Twende msomaji. Twende.
Inaendelea inasema 12, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nao vile vile inabadilika.
Inasema nini? Twende. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina sana.
Pale ndio kwenye confusion kwa dunia yote, kuba pastere, kuba mitume, kumana nabii. Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Ukohani kabadilika na sheria kafanya nini? Ikabadilika.
Ikabadilika
Mkoani wa Lawi singestahili kusimama hapo. Wenyewe walichaguliwa tu ni watano, Haruni na watoto wake waini. Bwana Yesu asaidie sana. Make mwene ukuhani wa Lawi ndio mngepaswa mutoke kohani, ndio mngepaswa mutoke mwimbaji. Bwana Yesu asaidie sana. Kazi yote ya hema ile jamaa moja tu ndio yenyewe ilifanya.
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Lakini Yesu Kristo sana kuja, aliona mwisho ya ukuhani wa Haruni, naye akakuja kama kuhani mkubwa wa agano jipya.
Naam. Jipya. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Haleluya.
Amina.
Na wakati naye alikuya, ilifo naye asimamishe vya.
Vyake.
Ndio maana Mtume Paulo anasema sisi ni watumishi wa agano Tangu zamani, kia kwanza kenye kilikuwa kinapresente Yesu muagano la kale, juu mtu apate msamaha wa nini?
Naam.
Wa dhambi. Ililomba kwanza kondoo ikuwe. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Ndio kitabu cha Walawi 1:4 inasema wakati mtu atakapofanya dhambi atakamata kondoo wa mwaka mmoja, tena kondoo mkamilifu.
Moja. Mkamilifu.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Najua tushakajifunza aina mbili za kondoo, kondoo ya Azazeli na kondoo ya nani?
Kabisa. Ya Bwana.
Ya Bwana.
Naam.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kamata kitabu cha Yohane 1:29.
Yohana wa Injili 1:29, kitabu cha Yohana wa Injili inaleta maneno ikisema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Twende msomaji. Inasema nini?
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake.
Siku ya pili yake. Huyu Yohane kweli alikuwa nabii.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Presence tu ya Yesu, Yohane anamuona, akaona nani?
Akaona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu.
Akaona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama, tazama, ndiyo, shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Zile kondoo zote, zile mbuzi zote balikuwa wanatoa muagano la kale, hazikuondoa nini?
La kale.
Zambi.
Zambi.
Mezilifunika nini? Zambi.
Zambi.
Sasa Yohane anaona Yesu, ndio akasema, tazama sasa mwana kondoo wa Mungu mwenye anakuja kuchukua.
Aha. Kabisa. Aha. Amena sana.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Haleluya.
Amina sana mwalimu.
Manake Yesu Kristo yeye ndio kondoo ni mwana kondoo wa nani? Wa Mungu.
Naam.
Tena yeye peke ni Mungu.
Mungu kabisa.
Tena yeye peke ni kuhani.
Kuhani.
Na yeye peke ndio sadaka mwenye atajichinja. Na yeye peke atakamata tena damu yake, anaingia patakatifu patakatifu.
Amena. Naam. Amena. Amena sana mwalimu.
Patia mwenzako mkono, mwambie yeye ni yote ndani ya yote.
Yeye ni yote ndani ya yote, Bwana Yesu Kristo.
Kama uko na mkamate mkalitia mwana alishavuka pale.
Na amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Milele sana.
Tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya dunia.
Aha. Ndio. Nia.
Yesu alikuwa na misio gani? Kitabu cha Yohane 10:17.
Yohana wa Injili 10:17 yake tunaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Twende msomaji. Twende.
10:17 yake Injili ya Yohana inalia kusema, ndipo saa Baba anipenda
Ndio msomaji. Inasema nini? Ndipo sasa aseme Baba nanipenda kwa sababu
kwa sababu ninautoa uhai wangu,
unasikia Yesu alikuja kutoa nini?
uhai wake uzima, ili niukamate tena.
Juu dunia ipate nini? Uzima. Twende msomaji. Ili ya.
Amena
Manake mwenye alikufa kumsalaba si ya Mungu, lakini ni mwana kondoo, ni mwana kondoo.
kabisa. Amena, amena sana, amena.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Yesu kama Mungu anajifanya mwana kondoo, anatoa uhai wake.
Kondoo wake
Tena akasema malgré nitaitoa après 3 jours resurrection, nitaukamata tena.
ndio. Aha. Amena, amena, amena sana. Ubarikiwe mwalimu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena sana.
Nani kama Yesu?
Haiko
Mtu anakuambia nitatoa uzima wangu, mimi naikamata tena.
mwana raha kabisa.
Ndio promesse yenye aliachia mitume ile.
Amina, amina.
Haleluya. Angalia kitabu Yohane, kamata kitabu cha Yohane 12:30 anasema nini?
Naam. Yohane. Naam. 12:32 yake
Akapatia mitume promesse gani? Twende.
tunaisoma katika jina la Yesu Kristo.
Twende msomaji.
32 yake 12 kitabu cha Yohana wa Injili inashuhudia, inaleta maneno kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo:
Twende. Inasema nini? Aseme na mimi Yesu.
nami nikiinuliwa juu ya nchi
Na mimi Yesu. Aseme Yesu alikuwa anajua kama atakufa, lakini budongo haitakuwa na uwezo juu ya.
kabisa yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio akafanyisha mitume nenyewe akamwambia, na mimi Yesu sasa tunatoka mu budongo nikishafufuliwa.
Aha. Kabisa. Naam.
Twende msomaji.
Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote.
Na mimi twende. Twende, shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Unaona kama Yesu alijua yenyewe anakuyafanya.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Alijua kazi yenyewe anakuyafanya.
Kabisa.
Alijua kama kazi ngumu mdunia ni ukombozi.
Naam.
Hakuna ukombozi kama hakuna hatari.
Kweli.
Wakati mtu yuko muhatari ndio anahitaji nini? Ukombozi.
Naam.
Wakati Adamu aliasi, Adamu akakuwa mbegu ya kuharibika. Na sisi kama watoto wa Adamu, mbegu ya kufanya nini? Ya kuharibika.
Kabisa.
Mwanadamu akashindwa kufanya mchana bila kuwaza mubaya.
Amen.
Mwanadamu akashindwa kutaka kuvaa mchana yote bila tamaa.
Kabisa.
Mwanadamu akashindwa kisia kujikontrole.
Kontrole. Hata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio Isaya 64 sisi inasema matendo yetu yote yatakuwa kama mafi.
Kweli.
Nani mwenye aokoa mwenzake?
Haiko
Adamu mbegu ya kuharibika, na sisi watoto wa Adamu mbegu ya nini?
ya kuharibika.
Ya kuharibika. Ndio maana kalomba Kristo sasa, wakati anaona ile hatari, ikabidi sasa akuje Mission ya kufanya nini?
Ndio. Amen.
Ya kuokoa ulimwengu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina. Atukuke milele sana.
Ndio sasa akasema seme saa nitafufuka, saa nitafufuka, nitavuta watu wengi kwa
Naam. Naam. Kwangu kabisa.
So unaona wakati Yesu wanamtia pale msalabani, ambia mwenzako shetani hana utambuzi.
Naam. Shetani ana utambuzi.
Msikuwa mnasema shetani anajua yote, bongo.
Hajui.
Mwenye anajua yote ni Yesu Kristo pekee yake.
Amena sana. Amena. Amena.
Shetani angesomaka tu écriture ya Esaïe 53, habangepigaka Yesu.
Kweli.
Ndio Esaïe 53 nasema kwa kupigwa kwa ndio tunafanya nini?
Kwake nimepata ukombozi.
Tunapo. Je, ana utambuzi?
Hajui kabisa.
Iko nayo hanayo?
Hana.
Wakati Yesu anaingia msalabani, shetani ulimwengu wa giza akatambua kama Kristo alishaanza operation.
Naam. Kweli.
Akapitia jambazi moja akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, jifanye nini? Jiokoe. Je, Yesu alikuwa kujiokoa?
Jitupe chini. Hapana.
Yesu angejiokoa, Apolo angekuwa wapi?
Ah.
Yesu angejiokoa, ndugu fulani angekuwa wapi?
Hakuna baba.
Kama Yesu angejiokoa, Mulumi angekuwa wapi?
Hakuna.
Yesu hakukuja na misia ya kujiokoa, alikuja ndio na misia ya kuokoa dunia yote.
Kabisa. Amina. Amina sana mwalimu, barikiwe.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Na japo selo agano mwenye anapaswa achinja kondolo ni nani?
Ni kuhani kabisa.
Ni kuhani mkubwa. Na kuhani mkubwa agano jipya ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu hatari
Maana inabidi pale pale afanye œuvre yenye hawezi ukasikiliza hata.
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako kujua Yesu ni siri.
Kujua Yesu ni siri
Kujua ukubwa wa Yesu ni nini?
Ni siri kabisa.
Ni siri. Kuko siri inafichwa pale. Sasa tutajifunza l'évangile.
Ah. Oh Yesu asante.
Ndio utaelewa Yesu ni nani.
Amena.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kama na kitabu cha Waebrania 9:10 yake nasema ni 12.
Waebrania 9:12 Waebrania inaleta maneno, wala si kwa damu ya mbuzi.
Twende msomaji. Twende. Sasa juu Kristo kama kuhani mkubwa salishazindwa msalabani.
Naam.
Na yeye peke kuhani. Na yeye peke kamate damu ya na yeye peke aingie patakatifu papataka pa mbingu afanye upatanisho wa nini?
Kuhani yake tifu na wazambi.
Maana watu biko wanaona mwili pale, me ile roho ilishaanza kazi.
Kazi kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina. Amina mwalimu.
Mtu mmoja apige kelele ya shangwe na vigelegele.
Amen. Amina sana.
Twende msomaji.
Inaendelea inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Inasema nini? Sasa Haruni alikuwa anaenda kwa damu ya nini? Ya mbuzi.
ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Twende msomaji. Bali Yesu nini? Aha. Mara moja twende. Ndiyo msemaji. Ndiyo.
Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa damu wenye uchafu walikuwa wakitoa dhambi, hata sasa hata kufisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo.
Kwa maana twende msemaji. Twende. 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 Ai. Aha. Twende msemaji. Aha. Shangilia Yesu wetu na Mungu wetu.
Amina
Mimi nashuka tena mudimension tuelewane bien.
kabisa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Huu Yesu ni Bwana wa mabwana.
No.
Huu Yesu ni yote ndani ya yote. Ile kazi moja iko tu anaifanya iko pale. Bwana Yesu asaidie sana. Juu après kwani kumaliza kuchinja kondolo, saba na kamata wanapiga kura ya kwanza kondolo ya Azazel. Hii kondolo ndio yenye taenda mjangwa. Mtu anatia mikono na kukiri dhambi zake. Bwana Yesu asaidie sana. Ile kondolo inachukua nini? Dhambi. Ile kondolo ya pili ya Bwana ndio yenye watachinja na damu inaenda patakatifu pa patakatifu. Sasa Yesu Kristo akakuja akafanya role ngapi? Mbili.
Mbili.
Ye peke kondolo ya Azazel na ye peke kondolo ya Bwana.
Naam. Amena. Amena sana mwalimu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Milele amina.
Aseme kwa damu yake mwenyewe, kwa damu yake mwenyewe.
Naam. Mwenyewe.
Hata niongee, manake kuhani alifanya nini? Alichinja kondolo.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Akaenda sasa wapi? Patakatifu pa patakatifu.
Patakatifu papatakatifu.
Akaenda kufanya ukombozi wa dhambi.
Na kabisa.
Kanisa lishagombolewa.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina sana.
Kanisa aliko chini ya laana, kanisa lilishaka gombolewa.
Kabisa. Amen. Amina.
Kazi ya kwanza ya damu ya Yesu Kristo, kitabu cha Waefeso 1:7.
Now 1:7 wa Efeso inashuhudia, inaleta maana kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Twende msomaji, twende.
1:7 inaleta maneno akisema hivi kwa jina la Kristo Yesu, katika yeye huyo, kwa damu yake, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake.
Inasema nini? Ndio, katika Yesu Kristo. Kwa nini? Twende, tunao. Aha, twende, shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kama eske unajua pourquoi recommandation ilikuja mbele mtu apate wokovu ilikuwa batizo mjina la Yesu?
Amen. Aha.
Juu Yesu Kristo ndio ile kondoo.
Now. Kondolo.
Bwana Yesu asifiwe sana hiyo.
Amina.
Sasa unakubali kubatizwa mjina la Yesu ni mfano wa kufa na kufufuka.
Now. Na kufufuka.
Na japo kondoo yenyewe ilikuwa inachinjwa juu msamaha wa dhambi onekane ni nani?
Amina. Ni Yesu peke yake.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Manake kazi ya damu ya Yesu kwa kanisa ilifanya nini?
Naam. Ukombozi.
Ilifanya ugombozi.
Naam. Amen.
Sijui kama tunasikia tena pale.
Amina.
Kanisa inapaswa sifu sasa kazi ya nini? Ya damu.
Ya damu ya Yesu. Amina.
Hatutaalika damu metu, tutasifu kazi ya nini?
Ya damu.
Asante Yesu kwa damu yako, tuligombolewa, ukatuvuta, ukatupatanisha.
Amina. Amina. Amina.
Damu ya agano jipya, damu yenye uweza ambayo ilifanya kazi kwa kanisa.
Amina. Haleluya. Amina, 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 amina. Atukuke Yesu milele. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuligombolewa kwa damu ya Bangapi wanakubali kama kanisa lishagombolewa?
Yesu Kristo. Anaamini sana kabisa.
Haleluya.
Uhakika yote.
Haone kama Waprotestant walituloga.
Sana.
Kuna kitu kenye hatujuake kukorije.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mtume kwa nasema hatuwezi tena evoquer le sang de Jésus, mais tunapaswa ndio tutape l'œuvre ya ile damu.
De Jésus. De la croix. Amen. Amen.
Bila damu hakungekuwa ukombozi.
Ukombozi. Kweli.
Leo tuko na sensibiliser benye baliandaliwaka tangu msingi.
Ndio.
Mu predestination ya Mungu kuko benye aliandaaka huyu ni mtoto wangu.
Now. Wa kabisa.
Na kisikia hii parole inachoma ndani yake.
Naam. Amen.
Ndio Yesu alisema kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni itafanya nini?
Litaongolewa, litaongolewa kabisa.
Donge na mtoka na parole na mchia tena kumstari.
Kweli.
Damu ya Yesu ilifanya nini?
Ukombozi.
Ilifanya nini?
Ukombozi wa la Yesu.
Ukombozi mukanisa la nani? La Yesu.
Naam.
Waefeso 2:13. Twende.
2:13 wa Efeso inaleta maneno kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Twende msomaji. Twende.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
Lakini sasa katika Kristo Yesu shibenye tulikuwa mbali pale kwanza.
mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina sana.
Yenye alitukaribisha tangu tulijifunza Israeli, Israeli.
Amina. Israeli. Naam.
Yenye na tumo naitwa Israeli. Ninakuambia banume bote bana ubaguzi, sofe Yesu.
Amina.
Nikianzia hapa niulize ba mama bote balishaolewa. Bali kudoda gengo mingapi? Tatu. Na weye mbili, na mwingine moja.
Mbili.
Ule watatu ataambia wa moja, Wewe moja. Mesia una mwanume mwenyewe kosa Yesu.
Kweli.
Yesu Kristo yeye alikuya na dote moya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa.
Yeye alisema tu kila mwenye ataamini.
Amena. Kweli.
Yesu hakukuja kufia kabila.
Kweli.
Yesu hakukuja kufia lugha.
Kweli.
Yesu hakukuja kufia ngozi.
Kweli.
Yesu alikuja kufia ndio nafsi zenye zinamkubali.
Amen.
Na saa kwenye alifanya tofauti, akatoa damu yake mara ili kanisa lipate nini?
Now, moja. Ukombozi.
Imba na upenda.
Naupenda msalaba huo, nguvu zake zanipa kuishi.
Haleluya we. Zanipa msalaba we.
Msalaba na ukumbatia, hata nitakapopata.
Haleluya we. Shangilia tena Mungu wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen. Atukuke Yesu milele.
Kama hatuenende sawa sawa na neno, haleluya, tutakuwa tuko kinyume ya nini?
Amina. Now, amen.
Ya mapenzi ya Yesu.
Kweli.
Mama yangu, baba yangu, kama Yesu yuko ndani mwako na uko ndani mwake, ni juu kubali ile kazi ya msalaba.
Kweli. Amen. Amen. Amina.
Kama Mtu aamini l'œuvre de la croix izipata sali.
Kweli
Kristo angetungikwa kungekuwa wokovu.
kweli
Damu isingemwangwa isingekuwa wokovu.
kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mwili nayo iko na kazi yake.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Kamata kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28.
Matendo ya Mitume inashuhudia, inaleta maneno kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo
Kazi ya damu ya Yesu kukanisa.
ya kanisa ni ugombozi.
Ujue kama ni ugombo. Twende msomaji.
Jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kwa uangalizi ndani yake, mupate kulilisha kanisa lake Mungu, mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Twende msomaji. Ndio. Ndio. Twende. Ndio. Meza mate msomaji.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunaona pale mzuri.
Bila shaka
Kanisa limenunuliwa kwa damu ya nani?
ya Mungu.
Ya Yesu Kristo.
Amina.
Na ndio maana anaitwa kichwa ya nini?
Ya kanisa
Ya kanisa. Yesu kama kohani mkubwa.
mkubwa.
Inabidi ye peke kohani, ye peke kondolo, na ye peke akamate damu yake, na ye peke aende wapi?
Naam. Kabisa yake. Naam.
Patakatifu pa patakatifu, na ye peke sana maliza anarudia mkimungu chake.
Patakatifu pa patakatifu chake. Amena.
Waebrania 1:3.
1:3 kitabu cha Waebrania inashuhudia, inaleta maana kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Twende. Twende msomaji.
1:3 yake, yeye kwa kuwa ni mngao wa utukufu wake
Ndio. Kwa kuwa Yesu ni mungao wa utukufu wake na chapa nafsi yake,
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake
sana maliza œuvre de la croix kupatanisha tena dunia. Juu depuis Adamu uhusiano ilikosekana mwanadamu na mbingu.
Na mbingu.
Sasa mwenyewe alikuja kupatanisha tena mbingu na dunia ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo akisha kufanya utakaso
Twende msomaji. Saa Yesu anamaliza kufanya utakaso wa nini?
wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Twende. Eske wanasema mkono ya baba.
Hapana,
Akaketi sasa mkono wa nini?
wa kuume wa ukuu
Wa kuume wa ukuu. Akaikana tena mkimungu chake.
chake.
Twende msomaji.
Inaendelea inasema, amefanyika bora kupita malaika.
Inasema nini? Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina, amina,
Kuhani mkubwa wa agano jipya ni Kristo Yesu.
amen.
Kazi ingine ya pili ya damu ya Kristo alifanya kukanisa ni hii.
Naam, naam.
Kamata kitabu cha Ufunuo 1:6.
Ufunuo 1:6 yake
Akatufanya kuwa ufalme wa makohani.
kuhani inaleta maneno mwalimu, na kutufanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu wetu.
Twende msomaji. Anzia kutano msomaji.
Bila shaka mwalimu wangu, inashuhudia inasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu.
Twende. Inasema nini? Tena. Twende. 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 Aha. Shangilia jina la Yesu Kristo.
Amina.
Unaona hapa ndio kwenye watu hawapendi kutoka mushe.
Msheria
Ambie mwenza kushima tuko makuhani.
shibo tuko makuhani.
Condition ya kukua kuhani leo ni kucroire en Jésus.
Amina.
Sasa unabatizwa tu unafanyika na pale pale unaingia mfalme wa nini?
Mwana wa kikuhani. Amina mwalimu.
Sasa kama mimi niko kuhani na wewe uko kuhani, nani mwenye anapatia mwenzake cha kumi?
Hakuna. Weka sawa mwalimu.
Prédication ya neema iko na tofauti juu ya accomplissement ya loi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Chakula yenye balikuwa banapatia kuhani mkubwa ilikuwa ni nini? Dîme.
Naam.
Yesu anatufanya sisi wote ufalme wa nini?
Wa makuhani
Nani mwenye atatoa kwa mwenzake sasa?
hakuna.
Inabidi sasa na sisi tutolee nani? Le souverain sacrificateur.
Kuhani mkubwa Yesu Kristo. Amina. Amina mwalimu, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Condition ya kukua tu kuhani ni kuamini jina la nani?
La Yesu Kristo vrai kabisa.
Vrai ou faux? Point Petro wa kwanza 2:9 anasema nini?
Naam. Petro wa kwanza 2:9 yake.
Anasema nini? Mchungaji Petro anaongea nini?
Iko na ufunuo hapa. Anasema hivi, bali ninyi ni mzao mteule
Twende. Bali ninyi tulizaliwa kwa nini? Kwa neno.
kwa kabisa.
Twende msomaji.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali sisi tunakuwa mzao mteule.
ukuhani wa kifalme, wa kifalme, taifa, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake
Ukuhani gani? Twende msomaji. Taifa. Aha. Sasa aha.
Makohani.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Ukohani wa kifaa wa kifalme.
Bado kuna neno hapa mwalimu.
Msomaji wangu, twende basi, shusha neno.
Mwalimu. Hakuna neno hapa bado. Inaendelea inasema, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Inasema nini? Ehe. Ehe. Aha.
Amina.
Haleluya.
Amina sana
Alitutosha mugiza akatutia sasa munini? Munuru yake ya nini?
kabisa.
Ya ajabu.
Huyu Yesu ni mwanaume kweli.
Haleluya.
Amina.
Ndio sasa akatugeuza nini? Ufalme wa makuhani.
Atukuke Yesu milele.
Haleluya.
Amina sana.
Si bote ni makuhani.
Naam.
Kila mwenye anacroire Jésus anakuwa sacrificateur.
Amina.
Mais malgré tuko ba sacrificateur, tuko na souverain.
Amina. Amina.
Ni nani?
Amen.
Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo peke yake.
Kamata kitabu Waibrania 8:1, twende msomaji.
Naam. Bila shaka mwalimu wangu, ninasoma 8:1 Waebrania, inaleta maneno akisema, basi katika hayo tunayoyasema, neno lililo kuu ndilo hili,
Twende. Inasema nini? Twende msomaji. Basi katika hayo tunayosema, aseme neno kubwa katika neema ndio hili.
tunaye kuhani mkuu wa namna hii.
Si wote ni makohani, na kuna kuwa tena nani?
Kuhani mkuu
Na japo kwa Haruni, Haruni ndio mwenyewe alikuwa kuhani gani?
mkuu
Na Yesu anakuja kwa mfano wa Melkisedeki, anashapotea ukuhani gani? Mkubwa.
kabisa.
Twende msomaji.
Inaendelea inasema, yeye ndiye aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu, wa patakatifu.
Twende. Twende msomaji. Serviteur wa wapi? Sasa eske madhabahu kingaliki?
Hapana.
Kama hakuna tena madhabahu na hakuna temple na hakuna tena pazia na kazi ya kuhani mkubwa haiko tena, hakuna tena nini?
Aha. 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 Tena kabisa.
Chandelier.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kulikuwa kinara cha dhahabu pale.
Naam.
Katika kinara cha dhahabu ilikuwa na taa ngapi?
Ndio.
7.
7
Kazi ya kuhani alikuwa na surveiller nini? Ile kinara cha dhahabu.
cha dhahabu kisizimike.
Ile kinara ya dhahabu ilikuwa patakatifu, na ndio yenyewe ilikuwa inatupa mwangaza patakatifu pa patakatifu.
Ndio. Kabisa.
Pandoke kinara ya dhahabu leo ni Saint Esprit, na ule Saint Esprit ndio mwenyewe kwa anaangazia kanisa.
Kweli. Kweli.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sijui kama tunaelewana mtu.
Ndiyo mwalimu.
Baprotestant balitudanganya, bakatuambia kama hapa ndio wapi?
Kweli.
Kumadhabahu.
Madhabahu.
Sijui kama balitudanganya.
Ujinga. Ndiyo.
Madhabahu haikufika ndani, madhabahu ilikuwa nje ya he.
Kweli. Ya hema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kazi ya madhabahu ni kuteketezea nini?
Sadaka.
Sadaka.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na madhabahu ya Agano Jipya ni Goligota.
Golgotha.
Na sadaka mwenyewe aliteketezwa ni nani? Ni Kristo Yesu.
Yesu Kristo. Amina. Amina.
Wakati mwingine nawaambia kama kuna aina tatu ya mafundisho.
Ndiyo.
Kuna injili, hii yenyewe niko nakuambia nipatie evangile, l'evangile. Na kuko sehemu ya pili ni mashauri ya nini? Ya Biblia.
Ya Biblia.
Na sehemu ya tatu inaitwa mafundisho.
Mafundisho
Dini zote zinafundisha ndio mashauri ya nini?
ya Biblia.
Mordekai.
Mordekai.
Historia ya nani?
Ya ndiyo.
Ya Esther. Ile inaitwa mashauri ya nini?
Ya Biblia
Mashauri ya Biblia ndio mtako haiokoe.
haiokoe
Inahimiza mtu mea ilete nini?
wokovu.
Frere, mtu akikuambia Zakayo shuka upesi, ile haiyakuwa ndio evanjili, na ile inakuwa historia ya maisha ya nani?
Ya Mordekai.
Na japo Biblia inasema yenye tatuokoa ni injili. Na kitabu cha Waefeso 6:18 inatuambia kama injili ni siri kukanisa.
Amena. Amena. Amen.
Evanjili ni revelation.
Kabisa.
Kujua Kristo ni ufunuo, ni ufunuo.
Ni ufunuo.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Mtu mwamshangilie tena Kristo Yesu.
Amina. Atukuke Yesu milele.
Yesu akatufanya tena ufalme wa nini?
Wa makuhani.
Ufalme wa nini?
Wa makuhani.
Sasa bila viti vya mbele vinafanyaka nini?
Havina kazi.
Viti vya mbele ni vya Mafarisayo. Bwana Yesu asaidie sana. Mafarisayo ndio walikuwa na dogme.
Ndiyo.
Sasa tutajifunza les 70 semaines de Daniel. Mu majuma 70 ya nani?
Ya Daniel.
Ya Daniel.
Ndio balikamata kiti sa temple iko bakakitia Bakasema siku Mesia atakuyaka batamwikalisha wapi?
mbele.
Pale mbele.
Pale. Ndio.
Na siku Yesu alikuya hawakumtambua.
Kweli.
Na Yesu alikala pale mbele bakasema mbona upete anakosa nini?
Adabu.
Soma kwanza pale usikie.
Kabisa mwalimu wangu.
Twende kitabu 4:17.
Cha Luka Inaleta maneno kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Origine ya viti vya mbele haikukuwa mu assemblée ya baapôtre, ni mu assemblée ya Bafarisie.
Isaya. Yesu akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa.
Twende msomaji. Twende. Kumbe hakuendaka kweli shule, lakini Ye peke akatafuta pale, ndio Yesu anatoka
Alisoma. jangwa.
Pale ndio anarudia mjangwa après 40 jours.
Ndio.
Ndio anakuya kuaccomplir mission ya ndio sasa akafika mule msinagogi ya Bafarisie. Twende msomaji.
Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Twende. Twende msomaji. Twende. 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 Twende.
Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi Wakamkazia macho
Akafunga kitabu, wakafanya nini? Na anaikala
kwa ile kiti ya bwana mkubwa.
Shida yenyewe tulikuwa Roma, kama padri haiko na kiti chake kinabakia
vile.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vrai ou faux?
Ah, vrai.
Na ile tabia ilianzia kwa Mafarisayo, Roma karizi na kila dhehebu, kila apôtre iko na kiti chake cha mbele. Sasa ukimuuliza banaiga wapi?
Wapi?
Twende msomaji usikie.
Inaendelea inasema,
Ndio.
Bila shaka Yesu akawaambia, akaanza kuwaambia, leo mtaniambia maneno haya yametimia masikioni mwenu.
Yenye mlikuwa mnatafuta Masia amekuja.
Ndio.
Lakini walio wake wakafanya nini? Wakamkataa.
Wakamkataa.
Mimi na wewe tukampokea na akatuingiza mfalme wa nini? Wa makuhani.
Makuhani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana mu Mathayo 23 alipiga viti marufuku marufuku. Haleluya.
Amen.
Kazi ingine ya damu ya Yesu ni kufanya nini? Ikatufanya kupitia damu tumekuwa ufalme wa nini? Wa makuhani.
Kabisa.
Rudia kuebrea kwenye tulikuwa.
Bila shaka mwalimu.
Ndio.
Waebrania 8:1 tulikuwako.
Ndio.
Tuko mstari wake wa pili.
Twende sasa.
Inashuhudia, inaleta maneno kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio msomaji.
Mhudumu wa patakatifu
Mwenyewe anatumika patakatifu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Na japo mwenyewe alitumika patakatifu ni nani? Haruni na watoto wa. Sasa kuhani mkubwa ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Si kuhani mkubwa ndio anapaswa ingie wapi? Patakatifu pa patakatifu.
Tifu.
Na Yesu akafanya tofauti. Mie na wenye hekalu la nani? Hekalu la Mungu ni nani?
Ni Yesu, mimi.
Sasa patakatifu nani mwenyewe anatumika hapo? C'est le Saint-Esprit ndio mwenyewe anafanya kazi.
Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Ingekuwa tunahubiri kwa nguvu zetu, kama watu wa mingi tuliwashaokoka hapo.
Ndio.
Vrai ou faux?
Vrai.
Wengi wanasikia mais hawajaliwe nini? Twende msomaji.
Inaendelea inasema, maana
Inasema nini? Kila kuhani
kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Hauwezi kuwa kuhani na kula sadaka.
Sadaka.
Ai, utatoa nini?
Sinjo.
Biblia inatuambia mu Rome 8:35 kama Yesu na ndio muombezi wa pataka mwenyewe kwa anatuombea.
Tifo. Ndio.
Twende msomaji.
Inaendelea inasema, kwa hiyo lazima huyu naye
Twende. Yesu naye lazima naye tu aitwe kuhani mkubwa.
awe na kitu cha kutoa.
Acha kwanza pale msomaji.
Bila shaka.
Tumimu.
Tumimu,
Inabidi akuwe na Urimu.
Urimu,
Inabidi akuwe na plaque frontalier.
frontalier,
Ile yote ni enseignement Mungu akitupatia neema, tutasoma moya kwa moja.
Pamoja.
Tuko tunaona benzetu baporo bana bavalisha makanzu.
Mwa.
Sasa tunatafuta efodi haiko, Tumimu haiko, Urimu haiko.
Haiko, haiko, haiko,
Sasa tunamwambia kazi ya ile ni nini sasa?
Sinjo.
Ni kanjo tu saizi za batao.
Watatu. Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Yesu naye ndio akubaliwe kohani, Il faut akuwe na cha kufanya nini?
Cha kutoa.
Sasa tuulize Yesu akatoa nini?
Nini?
Waebrania 10:10.
10:10 Waebrania inalia kusema, katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Tena msomaji. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso Ya.
Amina.
Mtu aseme amina.
Amina sana.
Sadaka kamili yenye Yesu anakuya kutoa nini?
Ni mwili wake.
Ni mbuzi tena? Ni kondoo?
Hapana. Amena.
Anakuja kutoa mwili
wake kama sadaka.
Ndio maana Biblia inatuambia mkitabu cha Wakolosai, Yesu ni yote ndani ya Haleluya.
yote. Amina.
Sadaka yetu ni nani? Ni Yesu Ulimu wetu ni nani?
Kristo.
Ni Yesu Tumimu yetu ni nani?
Kristo.
Ni Yesu Ile kifua cha visa, ile yote yenyewe Haruni alikuwa nayo, Yesu kama kuhani alikuwa nayo.
Kristo. Amina. Amen.
Kazi ya kuhani alikuwa na kazi tatu.
Naam.
Kazi ya kwanza ni kutoa sadaka.
Naam.
Yesu naye alitoa mwili wake. Haleluya.
Amen.
Kazi ya pili ya kuhani ni mpatani, kati ya nini?
Mpatanishi
Mungu na wanadamu.
Wanadamu. Naam.
Na japo ya Timotheo 2 inasema kama mpatanishi wa agano jipya ni nani?
Yesu Kristo.
Mnasikia kama iko nini makalite yote?
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kazi ya tatu ya kuhani mkinywa chake, Malaki 2:7 ndio nasema mkinywa cha kuhani ndio mwenyewe mlikuwa sheria ya nani?
Ya Mungu.
Sheria ya nani?
Ya Mungu.
Na japo Yesu alikuja na hiyo mambo
yote.
Yeye peke sadaka. Haleluya.
Amen.
Na ndio Pasaka yetu.
Ndio.
Kanisa hatashirikia tena Pasaka.
Hapana.
Pasaka iligeuzwa meza ya nani?
Ya Bwana.
Niliwaambia kana kwamba kuko utofauti wakati wanasema le 14 janvier walikuwa wanafete nini? Pasaka. Sawa?
Ndio.
Si wanasema janvier.
Ndio.
Est-ce que wanasema janvier mu Biblia?
Hapana.
Wanasema ndio mwezi ya Abibu.
Abibu.
Après mwezi ya Abibu kuko mwezi Zifu, kuko Kisleu, kuko Sebeti, kuko Adari na kuko manake ziko 12. Na janvier ya Israeli ni mwezi wa tatu.
Watatu.
Sasa ukifete le premier le 14 janvier ya Waroma, kalendria ya Waroma, je, uko kwa Ibrania?
Hapana.
Sasa saa Yesu Kristo yeye anakuja 5 jours mbele ya crucifixion. Sana fika mukatiri ya meshuru akaikana na bamitume. Akasema mumayoni anafanya nini?
Atanitoa.
Si ndio trahison ya Juda pale?
Ndio.
Musenge meshuru ndio mko nini? Paki. Si ndio vile?
Ndio.
Sasa saa Yesu anaingia pale pamoja na wanafunzi, akabadilisha Pasaka.
Ndio.
Yakakamata nini? Akasema hii ni mkate yenye taondoli itatolewa kwa ajili ya fanyeni hivi kwa kunikumbuka.
Ye. Mbuka.
Akatia tena mwezi, siku, Akabakia tu saa za jioni.
Hapana. Haiko. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaona pale mzuri.
Ndio.
Akabakia msaa gani? Za jioni. Akakamata tena kikombe.
Kikombe.
Akasema hii ni nini?
Ni kikombe cha agano jipya.
Siku zitakuja tutajifunza agano mbili.
Mbili.
Kuko wenye wanawazia kama ukiuliza mtumishi wa leo, agano la kale ndio lae. Mambo ni Mwanzo mpaka Malaki. Sema ndio agano la kale.
Hapana.
So namuuliza agano jipya ndio nini? Mathayo Mpaka Ufunuo hapa.
na Ufunuo.
Hapa Mathayo alishakuwa balishaandika me Yesu anaanza kupromettre sasa damu ya nini?
Ya ukombozi.
Ndio kwenye agano itafanya nini?
Itafanyika.
Hii ni damu ya agano
jipya.
Alisema ni kitabu cha agano jipya.
Hapana. Ni kikombe.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia kama Yesu ukuwa tunajitapia yeye. Kweli yeye ni yote ndani ya nini?
Ya yote.
Ya yote. Ninakuambia habari za mzuri za Kristo Yesu.
Amen.
Kila president aende kufro. Anaenda kwa anasema na naika.
Na naika.
Me Yesu ndio Bwana wa kwanza nishakona na abandone trone yake.
Ahimidiwe milele sana.
Yaani toka kukija akasema mimi peke kufro.
Amen.
Isaya 63 inasema alikosa mtu wa kwenda kuokoa.
Kwa mkono wake Kwa mkono wake Akajiletea nini?
Mwenyewe. Mwenyewe.
Ushindi.
Ushindi.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Shuka pale usikie msomaji.
Inaendelea inasema hivi.
Inasema nini?
Tuko kwa Ibrania 10 mwalimu.
Twende 12 sasa.
12 yake.
Twende.
Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele.
Zingapi?
Moja.
Bakatolike mwezi wa 4 banaanza iyo iyo afile okumuli nobure bunene kobaba mamushurawe malu.
Noburebu emiko baba mamushurayo malumwa
Na Biblia inasema alijitoa mara moja.
Kabisa.
Abo banamutoa kila mwaka.
Kila mwaka.
Ambia mwenzako confusion.
Confusion totale. Babeli.
Kila mwaka. Yesu mimba yake mwezi wa 6 kuwa polo.
Yangu.
Mwezi ya 12 anazaliwa.
Anazaliwa.
Mwezi wa 4 anakufa. Mwezi wa 6 mimba tena.
Upumbavu kabisa.
Haiko ndio vile.
Ndio.
Mwenye anazaliwa mwezi ya 12 anakufa mwezi ya 4. Iko na miezi ngapi?
3.
Aisha kunywa bui?
Hapa.
Aisha tembea?
Hapa.
Aisha tambala?
Hapana.
Yesu pirate.
Pirate.
Vrai ou faux?
Amen.
Ona sasa Yesu original.
Wa original.
Roma 6:9 inasema nini?
Bila shaka kitabu cha Warumi 6:9 Inalia kusema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
Twende msomaji. Twende. Inasema nini?
Tukijua ya kuwa Yesu Kristo akiisha kufufuka katika wafu.
Tukijua ya kuwa Yesu Kristo Hii ndio habari njema nakuletea.
Kabisa.
Akisha kufufuka katika wafu
hafi tena.
Kafula wa Baromeni banani wa wanani?
Haiko Yesu ule kabisa.
Ama babale Mwami Yesu awile. Eba.
Hatari. Na wala na wala mauti haimtawali tena.
Na wala na wala tena.
Amena.
Shangilia Yesu kama Kristo.
Atukuke Yesu milele sana.
Yesu alipigwa kwa ajili yako. Alionja mauti kwa ajili yako. Niliwaambia kama wakati Nuhu alijenga safina, wote walikuwa msafina wakupigwa na mvula. Lakini safina ikapigwa kwa nafasi yao. Na Yesu Kristo ndio safina yetu.
Amena. Amen.
Kama uko ndani ya Yesu, hauna dua kumauti.
Amen. Amen. Amena.
Kama uko ndani ya Yesu, ulishagombolewa.
Amena.
Alikubali aende kuzimu juu siendake tena.
Amena.
Alikubali avuliwe manguo juu ya uvale.
Amena sana.
Alikubali akuwe utupu juu kanisa lake likuwa tukufu. Sema tena amena kwa shangwe na vigelegele.
Amena, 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 amena. Tukuke Yesu milele amina.
Nani kama Yesu?
Haiko.
Shangilia tena wewe kaka.
Atukuke Yesu milele milele.
Kila mtu akianza piga historia ya wokovu yake hatutatoka humu.
Haleluya.
Haleluya. Ule garçon wa pied, mimi namuita garçon wa 33 ans.
Kweli.
Akikuja kutongoza atakuya l'âge de 33 ans.
Kwanza.
Mimi nikikupiga fiancé yangu na Yesu naweza hawezi enda kwako.
Oh. Aha.
Ilikuwa vigumu sana.
Sana.
Fiancé yangu mimi na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Nilikuwa niko malaya. Mr. Says, basi nasikia haya. Ni témoignage.
Sema kweli. Ndio.
Nilikuwa tu niko malaya.
Malaya.
Sina bwana.
Bwana.
Kila mwenyewe ninaona, nikiona premise namfanya Bwana.
Yapo.
Nikiona kizima Bwana.
Bwana.
Nikiona bangi Bwana.
Bwana.
Kila kenye niliona nikakamata najua nini?
Na Bwana.
Bwana. Mais un jour tu ninalala nikaona mwanaume.
Aha.
Mwanaume wa banaume.
Oh. Amen.
Jina lake Seigneur Jésus.
Amen. Amen. Amen.
Sitasahau kile date ilikuwaka jeudi.
Kabisa.
Nilianza kunywa saa pili ilikuwaka saa 1 ya usiku.
Aha.
Seli yeneyaka saa 6 wala namaliza bizima 7.
Ya. Ya ta.
Nikasema nikisema nipande huyu frère anajua Kavumu pia.
Ndi.
Nikipanda monima patrouille itanikamata.
Aha.
Omwe nipite Businde juu nichomokie wapi?
Kupanda.
Kumonima.
Aha.
Tulikuwa bawili na mwenzetu iko 3 jours anafanya mariage.
Aha.
Nikamubeba saa mwenyewe ninaenda muuzia nini? Chupa. Kumbe atalala nje.
Yes.
Sani na nyangula mugulu hivi ninaenda. Nikaambia mwenzetu hapana.
Bwana, tukamatane tu nini mkono. Hakuna kuacha mwenzake. Niko nakupiga habari ya fiancé yangu. Na mtaka kusiniharibishie bunyumba.
Usiniharibishie bunyumba.
Mimi niko nakuonyesha kwenye ile sheria nilokotaka.
Kweli.
Yesu akikupendaka basi ni problème. Sijua kwanza tulianziaka
Wapi? Sinjo kweli. Amen.
Nikapanda. Ninapiga depa mwenzetu anarudia de arrière. Nikipiga depa hapa mwenzetu arrière. Tukatembea fasi ya 15 minutes saa mbili. Pale kwa Malula kulikuwa nganda moya. Kulikuwa na dema maji Sana.
Sana.
Sasa ninafika pale vile mwenzetu ninamkamata hivi. Nikateleza nikaanguka mumai. Na kaanguka wapi? Mumai. Nikasema hapa ni kudodoma kabisa ninafika.
Ya. Hatari.
Ulisha nilingoroma. Nilingoroma.
Kweli kabisa.
Seli enea saa 8:30. Nikasikia mwili naga Nikapiga kofi pa mbona na nikoyola hapo.
inaganda.
Nikaanza tuko kukitanda. Sasa ninaangalia telefoni na toshe na waka. Ninaangalia mwenzetu yuko na ngoroma, nikacheka kwanza nipeke. Niko nakwambia habari ya fiancé yangu.
Kweli.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Nikalamusha mwenzetu nikajiuliza nikimubeba kwake hivi 3 jours. Mwenzetu anafanya harusi.
Ndio.
Na mimi nilienda Mtwala Mushongwa. Kisha nenda lala wapi?
Nje.
Ninadamusha namwambia oncle, unajua kwenye tuko. Tukacheka 30 minutes. Hapa ndio kwenye tuko. Tukacheka shipeke, tukacheka shipeke, tukacheka shipeke. Nikamwambia tukienda kwako bibi yako atakumaliza. Twende kwangu sasa, twende kwa uchange manguo nawe ndio nikubebe wapi?
Kwa.
Sasa sapilo ndio kitu ya kwanza na kausha mulibo sana.
Ya.
Sana fika pale kutere kwabo kama kwenye niko napanga nako. Sasa tunatafuta shuka kulikuwa kabonde hivi na ndio kuangukia vichwa kumilango pa. Na ndio tena pungi lala usingizi nini? No. Nakwambia fiancé yangu na Yesu inakuwa ya mbali sana.
Basi bongo.
Pale nikasinzia tukaanza tuko kukitanda.
Ya.
Ndio kwenye nilipatia ndoto. Sinaona niko kitanda.
Ndio.
Nikaona mtu mmoja anakuya. Saule mtu mmoja anakuya. Nikaona niko mkanisa munene sana si aionaka. Kisha inagabulikana sehemu ngapi? Tatu. Hata nikuprofite nikwambie bunyumangu Yesu ilianzia wapi. Kesho siniingilie tu mufiansaye upende kuniharibishia. Niko fiancé, nilishakuwa na fiancé na alishatoa watoto. Niko tunachunga Prêtre.
harusi. Amena.
Bwana Yesu asante sana.
Amina.
Pale pale ndio kwenye sasa tuko mwa ile ensemble munene, nikaona mtu mwana chomoka wakanjo za mweupe. Bamwe aliko banasifu, bengine biko wanakunywa pombe, bengine biko wanashara.
Wanasharata.
Ule papa kasimama kasema, nani mwenye iko capable ya kwenda kuvuta wale watu? Kwenye nilikuwa kubalevi, nikasikia nini?
Sauti.
Nikasimama. Nikatoka kwa yeye, ndio niko nakwambia ndio mwanzo ya wokovu yangu.
Amena.
Nikafata kule kwenye nilikuwa kauliza tena, nani mwenye ataenda? Nikaona basi bote hakuna mwenye anati. Kwenye nilikuwa mtoto nikasema mie huyu mzee. Nikatia mkono wapi?
Yulu.
Akaniita. Akanipatia kitabu. Akaniambia agenda hii utabebea bibi yako. Sijui kama unasikia pale mzuri.
Ndio.
Uende ubiri bale batu yote ubageuze saba.
Ndio.
Nikatoka mundoto.
Ndio.
Nikaanzia kuba pombe. Naambia frère, wewe nilikuwa kunywa pombe. Amini Yesu. Unaacha? Nikamwambia Yesu alishapata nafaa na nakamata chupa na twanga wapi? Chini. Ninafuata mwingine namwambia frère, acha pombe. Ulishaacha? Kaambia mimi nishaokoka. Na natwanga chupa nafanya nini? Chini. Nikaenda kule kubambaraga même chose. Nikaona ile kundi yote nakuya niko mbele, nikakuya mbele ya ule papa nikamwambia benyo nituma njoo Nikasisimuka tena pale, nikajikuta kumi niko mbele ya nini?
Joa. Amen.
Ya mlango. Ile siku nikasema ndafanya posho sikunywe pombe. Iko saa Mungu iko anafanya nini?
Nilikuwa nanitafuta kweli.
Ananitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasema neema kama niko na hubiri hapa, sina haki, ni neema tu.
Tena.
Sikuzaliwa munyumba ya pasteur.
Ah ah.
Babangu mpaka sasa ni Mroma.
Ndio.
Bakwetu wote ni Barome.
Ndio.
Makubwa yangu na bandugu zangu wenye wamepata mlango ni juu ya hiyo wokovu tu.
Ndio.
Mimi ni nani?
Kweli kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Apatile pale nikajikaza kusipokunywa pombe, 3 jours sikunywe, 4 jours sikunywe. Samedi bakatuita mufeti. Zani naenda pale mbele nikasema nikamate kakoka kapata hapa. Na chupa la primise luko hapa. Nikabadilisha mawazo. Nikasema bongo de coca wala de turbo. Nikasema Mungu nihurumie kwanza. Acha tu nikunywe turbo ngapi? Ambia mwenzako usichezee wokovu wewe. Wokovu inatokaka mbali papa. Bwana Yesu asaidie sana. Haleluya. Na kama mtu ni wa Mungu hapote yake. Nilikamata tu chupa yangu nikafatu sambla nishalaga benzetu nikarekipere de bière. Nikavimba nazo nikasema Mungu nihurumie leo tu. Nikapiga ile tirbo yangu mbili. Mwenzetu akanijongezea ingine moja. Mwingine akanijongezea ingine moja. Zinakuwa ngapi? Ambia mwenzako si uchezee huko. Jinsi tulivyo ni juu tuliamini Kristo. Haleluya. Mwa ile hemwa ndio mtu alikuyaka akasema nakuletea ujumbe. Kamwambia mie we. Nikamwambia unajikoroga, huyu mwenzetu wako ndio anaenda kukanisa. Ule baba kaniambia sema utatumikia Kristo tena injili ya kweli. Kamwambia probleme ndio bali kutuma mimi umejikoro. Ujumbe mwenzetu tulikuwa napanga naye alikuwa anaenda kubane. Kamwambia baba Mungu ndiye alikutuma mimi huo au kunyuma. Mlango wa kanisa mimi wa watu sifanye nini? Najua tuna namkaka busubuhi nipige bangi na hapana busubuhi 4 ifo nipige bude tatu ya bangi. Saa 11 najimwangia ma nilikuwa na recette 30 minutes juu ile odere sinuki hapa. Linete saa zote macho iko nini? Ndio ilikuwa maisha yangu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa yangu kwetu bakifanya ile nyoba kukuwa wananiita tena. Ula mvuta bangi na atasema acha nikuambie banadamu wanaweza kuacha. Mekame sana kukamata atajenga tena maisha yako. Mtu mwamini tu Seigneur Jésus kwa mchana wa leo. Ukuone tu kazi yenye alifanya msalabani. Ukuone kama Yesu aliokoa ule mwizi na mimi akingalika anaweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini Yesu alisaka kutendea, ambia mwenzako akingalika anatenda. Probleme yenye uko napitia maisha yako ni escalier uko napandia juu fika ku destination. Mashimangu ya watu isikushitule. Mtu iko na photocopia maisha yako. Mais original. Bwana wa mabwana Kristo ndio mwenye yuko nayo. Kubali kwanza udharauliwe. Kubali kwanza usimangiwe. Kubali ukose vazi. Kubali ukose vitu yote na bakia na Yesu. Uniachie fiansa yangu na Yesu. Haleluya. Tulitoka mbali na nani? Na Yesu. Unasikia kwenye nitokea?
Naam.
Mumato, muma, top.
Matope. Matope.
Sasa niliokoka na protect kukuambia maisha yangu kidogo. Mama akasema nisikule chakula kwake tena. Bakafanya venye mumwetu, mchama. Huyu mtoto hatutampokea tena. Mwenye atampokea ni adui wa Eklesia Katoliki.
Katoliki.
Babangu mkubwa nilikuwa natumika kwake. Tulikuwa na promesse ndio mwenye atanioa. Akaniita nikawaza ni faraja. Akaniambia nipenda nikwambie kama vile venye ulisemaka vya kuoa hivi tunatoka mu eklesia. Samfura yangu nikupatia mwana itupia mu maji.
Kweli kabisa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Maisha yako Yesu ndio mwenye kunayo.
Kweli.
Waamini tu kama Yesu damu yake kingaliki inafanya ile kazi ya ugombozi.
Ilishaka tenda kwako na ukajua mlango. Chunga sasa muda wa Yesu Kristo.
Amen.
Wingi ya mateso na ndio wingi ya kuinuliwa. Unaona, mtu wa kwanza mwenye alikuwa humilié sana mu Biblia ni Joseph. Na tena mtu wa kwanza mwenye alipandishwa ghafla ni Joseph.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kusimangiwa na mke ya Potifa haikukuwa ndio problème na Joseph. Mais kenye kilikuwa ndani ya Joseph ndio kiko kinatafuta mlango.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Yusufu angekatala kusimangiwa wala kusingiziwa, taji ya ufalme angepata.
Kweli.
Israeli haezi akaenda Kanani bila kupita Ange kuvumilia kwanza.
Mjangwa. Vumilia kwanza.
Usikate tamaa, nyumba ya kupanga ni vya muda.
Ndio.
Ipo siku na utapangisha.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kama kazi benye biko na kazi habakupatia Mungu kitu.
Amina.
Huko tu basheri benye Tshisekedi alitongoza bakamukata. Mais leo anagari ameza munaona le président. Anisupaka mimi nikamukata. Kwanza alikuwa wako.
Sinjo.
Si Denise Nyakeru ndio wake.
Ndio.
We destin ya Mungu ni destin ya Mungu kwa maisha yake.
Kweli.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Yesu kama kuhani mkubwa wa agano na miaka nipatia kane.
jipya
Kanini? Kane.
Neema.
Mie kuhubiri haina droit, haina haki. Ni neema.
Neema.
Na ninaichunga sana. Mimi wa kwanza niliokoka mjamaa yangu.
Ndio.
Bengine bote bahubiri benye biko mjamaa yangu, mwenye alibahubiri ni nani?
Ni wewe.
Ni mimi. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Batu ba kwanza balikamata franka ya Mose. Munaona hebu shoga yenye banaleta Bukavu.
Ndio.
Batu ya kwanza balikamata kile franka Burundi ilikuwa kashi. Homosexuali Tulifanyizia campagne Burundi $100 par semaine.
Homosexuality.
Tulikuwa tunapokea ngapi kuposho? $100. Mimi nilikuwa najua tu niko wa shetani. Nilikuwa tu najua niko wa nani? Na nikiona mwenye anaokoka na acha tunasema muachane na wale. Nilikuwa nasema siku Mungu ataniokoa naokokaga samu Tanzania. Mlokole akiokoka na anafanya nini? Na anaokoka.
Anaokoka.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu iko na passé yake. Na wakufata passé yako hawezi kupatia kazi.
Kweli.
Inawezekana maisha yako yenyewe ulipitiaka, jamaa yako iliharibishaka familia na renommée ya jamaa.
Ndio.
Na kuanzia wewe utakuwa Davidi wa maisha yenu, wa familia yenu.
Amen. Amen.
Mfamilia ya Yese, mwabo Yese amukukuwa mfalme, na Daudi alianza kuwa wa kwanza.
Ndio.
Kama ni prédicateur, Mungu akupatie kibali.
Amen.
Kama ni kazi, Mungu akupatie kibali.
Amen.
Kama ni wokovu, Mungu akupatie wokovu.
Amen. Amen.
Walizaliwa bangapi na bangapi walishakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Leo mi hakuna kitu kinanilumaka sana nione farceur mu évangile.
Sinjo.
Cheza na wokovu juu ulizaliwa mu nyumba ya Kikristo wewe. Si niko nakwambia.
Ndio.
Mais mie fanya vyote na blague, mie hapana nani? Yesu.
Kweli.
Huko ndo mtu anakamata maji tuombee. Leta ng'ombe tuchinje. Leta damu tuchi. Mtu mwenye atachinja ng'ombe wala damu juu ya délivrance hayaokoka. Soma kitabu cha Waebrania.
Kweli. Waebrania 10 10:13 inaleta ono ikisema hivi kwa jina la Yesu Kristo.
10 13 nasema nini? Twende msomaji. Twende msomaji.
Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake.
14 nasema nini?
14.
Twende.
Maana kwa toleo moja
Kwa toleo ngapi?
Moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Twende. Shangilia jina la Yesu Baba.
Amina.
Hii mangu hizi mambuzi za délivrance zilitoka wapi? Makuku za délivrance zilitoka wapi? Hata Yesu kwa toleo ngapi?
Moja.
Aliwakamilisha wanani?
Watakatifu.
Nguruwe ya délivrance ndio siyasikia. Soma 18 pale pale.
18.
Twende msomaji.
Basi ondoleo la hayo likiwapo,
Basi kama ondoleo ya hayo ingekuwako, imekwisha kuwapo,
imekwisha kuwapo, maana yake hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi.
Meza mate.
Amina.
Hapana tena nini?
Toleo ya dhambi.
Kwa ajili ya nini? Nini unaweza toa juu mtu aokoke?
Hakuna.
Eske mbuzi? Eske kondolo?
Hapana.
Malizia Zaburi 58, tunapumzia pale.
Kitabu ni cha Zaburi.
Hakuna kitu kenye unaweza toa papa juu kuwe délivré. Délivrance ni vitu vitatu. Délivrance signifie mettre Je, Yenyewe mnajitapiaga tunaenda kufanya deliverance kwa fulani.
Libre.
Wewe unaenda deliver.
Hapana.
Ninakupatia mfano ya watu watatu walikuwa deliver. Mtu wa kwanza ni Daniel mpango la nani?
Simba.
Alikuwa deliver, hakukuwa deliver? Ameanza kujua deliverance hii. Mtu wa pili Misaeli, Azaria na nini?
Na Anania.
Mtanuru ya nini?
Ya moto.
Mungu aliwaokoa kuwaokoa.
Aliwaokoa.
Nilienda muagano jipya. Mtu wa tatu ni Paulo na nani?
Na Sila.
Ameanza kujua deliverance ile.
Ndio deliverance ile.
Na unapanda mbuzi, wanapiga maombi, wanakuambia deliverance iko, mais magumu iko pale pale.
Pale.
Magonjwa iko pale pale.
Pale.
Banenda kunausha mikoshe kumaime, kesho tatizo ni pale pale.
Pale.
Nikwambia nilisikia navunjika moyo sana. Jirani yangu balikuya fanya deliverance kwake, bakamulomba nini? Mbuzi na jogoo, na kabifanya.
Ndio.
Sali bifanya saba limaliza kubichinja, sila biuliuli banagabulanaga, kila mtu anabeba.
Ndio.
Bakachimbula mulango yake, bakatia damu. Nabii moya akatabiri, niko kutoilette kwangu. Ronche kaye, ronche kaye mene. Mwana wangu, magumu yako naisha. Mwana wangu, shida zako zinaisha. Ananguruma. Tangu leo mimi Mungu unasema nishangilie, wanashangilia. Ronche mene gide mene tu. Rai. Rai mene, ronche gide, ronte kai. Pale pale akamwambia shida, magonjwa inaishi. Benzetu wakaenda. 2 jours, mwenzetu hospitalisé. 3 jours, mtoto wake hospitalisé. Anakuya nikopesha $50, aseme ni aende alipie mtoto nini?
Hospitali.
Nilimwambia mbona walikutabiri wakasema magonjwa naisha?
Sinjo.
Mwanadamu hawezi akaokoa mwenzake mwanadamu. Mwenye analeta tu wokovu ni nani?
Haiwezekani. Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Amen.
Mama, unaweza tafuta kazi wala baba unakosa. Haiko juu hauna ahadi. Ahadi iko na baraka iko, lakini ambia mwenzako chunga wakati wa Mungu.
Chunga wakati wa Mungu.
Twende msomaji.
Inaendelea inasema kitabu cha Zaburi 58 yake.
Twende msomaji.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako.
Mungu anasema hatakukemea juu ulikosa kumpatia ng'ombe.
Na kafara zako ziliko mbele yangu za daima.
Twende msomaji.
Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako.
Akaambia Daudi, mie Mungu tena mu mang'ombe pale kwa najua kama sadaka kamili itakuja.
Amen.
Ni Kristo Yesu.
Amen.
Twende msomaji.
Wala sitakamata beberu katika mazizi yako.
Twende.
Maana kila hayawani ni wangu.
Ndege zote za anga ni za nani?
Ni za Mungu.
Twende msomaji.
Na makundi juu ya mlima elfu.
Twende.
Na wajua ndege wote wa mlima. Na wanyama wote wa mashamba ni wangu.
Sasa weka jogoo yako, kambuzi yako, ndio kuna shimanga Mungu.
Sinjo.
Leta sadaka ya ukingo. Ile andiko inakuwa wapi?
Hakuna andiko.
Mungu mnamfaa keke.
Sinjo.
Ninakuambia Mungu angekuyaka tu sa SNEL, ungepata za kulipa kumwezi wewe?
Hapana.
Mwisho wa mwezi Mungu akuye, tunakuya taxe 1000 francs, 1000 francs, 20 000 francs, 20 000 francs kupumzi.
We.
Utapata za kulipia watoto yako?
Hakuna.
Kwanza na ungekumalaka. Angekuya sana Regideso.
Ele.
Kama madeni ndio nini? Madeni. Twende msomaji.
Inaendelea inasema, Kama mimi Mungu, ningekuwa na njaa, Singekuambia.
Twende. Kama mimi Mungu, twende. Hapana. Twende.
Maana ulimwengu wote ni wangu, Ni yako Mungu.
Dunia yote ni ya nani? Twende.
Na vyote.
Sijue kama unaweza kula panya na tembo iko mpale.
Hapana, haiwezi wezekana.
Akie kulomba kambuzi na machui ziko mule, kuko vimanyama vinanonea mule wewe.
Sana, vigorie Vrai.
Vrai ou faux? Sasa watamupatia nini?
Hakuna.
No, Mungu anasema kila mtu alete sadaka ya ukingo. Ema, sema tu uko njala, bakushughulikia sana mtumishi. Mimi nikisikia njala hapa nawaambia sina vyakula, wa roho mwema nisaidie na 5000 francs, 10 000 francs. Hamutanipa.
Ndio.
Twende msomaji.
Inamaliza kusema.
Inasema nini?
Na wanyama wote ni wangu.
Nyama zote ni za Mungu.
Na ulimwengu wote ni wangu na vyote viujazavyo.
Twende msomaji.
Je, nile nyama ya mafahali?
Je, Sasa Mungu iko anakuambia, atakuuliza nyama gani atakula? Nani mwenye anawezi kula ikuku ya Mwaka mmoja iko na jogo ya senga.
Hakuna.
Eh? Twende msemaji.
Inaendelea inasema, ninywe damu ya mbuzi, mtolee Mungu, mtolee Mungu zabihu za kumshukuru daima.
Twende. Twende. Aha. Twende. Shangilia jina la Yesu Kristo Mungu wetu.
Amena.
Tutoshe kwanza ile kila Mkristo kuna kitu kenye tulifundishwa mubaya. Kila Mkristo iko na recommandation ya kufanya changi.
Changizo.
Sijui kama unasikia pale pia.
Naam.
Ni recommandation ya mitume. Wakati kanisa linakomana, kanisa liko na responsabilite ya kulisha mtumishi.
Mtumishi.
Unaweza kupata mtumishi hapa memaisha kingaliki chini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Na ni recommandation kanisa lifanye nini?
Limhudumie.
Limhudumie.
Ndio.
Sio collecte.
Si ndio?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Changizo kwa watakatifu.
Tifu.
Sijui kama tunaona pale mzuri.
Hakikisha andiko mwalimu.
Ah, kijana wangu.
Mwalimu.
Twende basi.
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:1 yake, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo hivyo.
Twende sema. Twende. Twende.
Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake.
Twende. Ah. Kila mtu aweke ukwe na mimi furaha kufanya changizo. Me problema yenyewe iko. Mtu iko na 10,000 me mumufuko tu anajua bia ya desa. Mposhe tu anajua hii ni ya 1000, hii ni ya 5000, hii ni ya desa.
Ya desa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kenye hatujatambua, hatujajua kutoa. Ni impossible kwa watu 50 biko tupate changizo ya 20,000.
Kutoa. Sinjo.
Kwa watu walifunzwa kutoa. Si tulitoka pasi banatowaka.
Mwa.
Tulikuwa tunatumika na babake kwa nyimbo na pajua. Sijui kama unasikia.
Ndio.
Konkuru moya kanisa iko hapo 80 personnes me banafanya konkuru kila mwisho wa mwezi wanatoa polisi ya $500.
Kabisa.
Mwenda kubazambe malamu. Bali baficha wokovu bakabafundisha tena kutoa.
Kutoa.
Lakini ninakufundisha nini? Nikufundisha wokovu na ujue kutolea juu kazi ya Mungu ifanye nini?
Wokovu. Endelee.
Halo.
Halo.
Mtume alisema hivi, ukitoa kidogo ndio utapata ngapi?
Utabarikiwa kidogo.
Wewe peke ndio uko unashusha baraka zako.
Ndi.
Impossible utoe 1000 francs Mungu akupatie $1000. Ema aitu.
Ya
Kila mtu atoe sawa sawa
anavyowezesha.
anavyowezesha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama tunaona pale mzuri.
Naam.
Kanisa tukomae.
Tukomae.
Na nani anastahili kutoa? Ni mtu mwenye aliokoka.
Aliokoka.
Ni sadaka mwenye dhambi nao ni nini?
Ni kelele.
Hatukataze kutoa. Cha kumi ndio tunakataza. Misa kohani sipashwe ni kule cha kumi ya mwenzangu
Kuhani.
kohani watu ni waro, ni waro.
Wa roho.
Pesa utatoa hapa hatutajipelekea Mungu, hapana mchungaji, tusidanganye watu. Itasaidia kazi ya nani?
Ya Mungu.
Itasaidia watumishi ya nani?
Ya Mungu.
Ndugu anawezi kuonja nene changizo na msaidie.
Ndio.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Tunaona pale mzuri.
Ndio.
Sasa kwa kuwa kuhani wetu ni wa kiroho na sadaka tutamupa ni za nini?
Za kiroho.
Hebreo 13:15 watoto ya Mungu.
Waebrania 13:10 yake.
13 inasema nini? 15 inasema nini?
13:15. Inaleta neno kusema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake.
Tena semaje? Kwa njia yake yeye ya nini? Twende yani, twende.
Lakini musisahau kutenda mema,
Lakini ambia mwenzako tenda wema.
tenda wema.
Ba mama, bien mwenzako anakuya kwako na kulilia njala na 25 ya kilo bunga iko mumwa nona mwima nuna jidapo lishaokoka.
Momwa bongo bongo, hakuna wokovu pale.
Eh? Ba mama. Papo natembea na mwenzako uko na 5000 francs. Mwenzako anakulaga bwana kwangu mie nikaziba ndio ninaenda lala. Eh bwana uende pie.
Lazima. Ay, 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 ay.
Na uko na tudanganya ulishaokoka.
Bongo
Mwenye aliokoka afundishwe kutoa. Kuna tunda kenda za Roho Mtakatifu.
kweli.
Tunda ya kwanza ni upendo.
Amen. Ndio
Ukinipenda magumu yako takuwa yangu.
kabisa.
Tunda ya pili ni ya utu wema.
Furaha.
Mnajua utu wema? Utu wema ni kusema hivi, Ndio vile ndugu yangu, niko na shida hivi na hivi, mtoto ananigonja. Unaona kile ndio nakwambia, na unaanza leo yo kweli papa, lakini nakadawa sia hauya malizo vitu nasema basi frère, pole kumagumu me tena kwanza hivi dolari uende uzie ule mtoto nini, ndio mtu mwenye aliokoka ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya roho migumu ya watu ndio unaona kubapona na kuwa tax. Haleluya. Mungu atubariki mie na wewe. Haleluya. Tuamini kazi ya Kristo, tuamini ukuhani wa nani? Wa Yesu Kristo. Karibu kwa baba, kama kuna mwenye kuna swali atie mkono juu, tunafika mwisho.